Lakini na keep shape yangu ikiwa vile vile, lakini kwa mwaka nafanya mazoezi mara mbili. Mazoezi ya gym kwa mwaka nafanya mara mbili. Yeah.
Na hongera sana pia kwa sababu kuna kidesign fulani hivi cha outfit kana kuweka hali fulani hivi, kile kisuti fulani bila kinguo ndani, unapoa kiukweli.
Kinini? Kinini?
Umenielewa Ali? Kisuti fulani hivi akivaliwi shati ndani, unapoa sana. By the way, hongera sana. Ngoma kali, video kali, album kali sana.
Yeah.
Hongera sana.
Asante. Asante sana.
Japo unatukwepa sana lakini one day yes.
Bye bye. Thank you so much. Thank you.
Bwana, asante sana kwa maswali. Sasa hivi tunamkaribisha ALIKIBA kwa ajili ya kutoa shukrani na kuzungumza na watu wote ambao wamehudhuria leo hapa.
Yes, jamani, sasa hivi mnaweza mkageuka huko. Lakini vile vile jamani, mimi nimetoa shukrani nyingi wakati naanza hapa, niliingia nimekutana na watu wangu wengine nilikuwa sijawahi kuonana nao. Kwanza kabisa ningependa kushukuru timu yangu kwa kazi kubwa kuwezesha hichi kitu kime happen na kufanikiwa. Lakini vile vile nimeishukuru Ziiki Media kwa kushirikiana na sisi kufanya kazi nzuri, kuhakikisha kila mtu amepata album ya ALIKIBA this time, na sasa hivi inapatikana katika platform zote ulimwenguni, dunia nzima. Ukitaka album unaichukua sasa hivi, sasa hivi. Umeelewa? Lakini namshukuru sana, nawashukuru sana wageni waalikwa ambao wamealikwa wa kimataifa na wa kitaifa. Nawashukuru wasanii wa Bongo Movie, mmekuja kuwakilisha wenzenu. Sikuweza kualika kila mtu kwa kweli, lakini najua nyinyi ni wawakilishi wazuri, na vile vile ndugu na jamaa na marafiki lazima muwepo. Natambua uwepo wa kila mtu hapa kwa sababu nikikaa hapa naweza kumuona kila mtu. Nilimwona ndugu yangu Biskins pale, huyo ndio alinishika mkono akaniingiza katika Bongo Flava, Andrew I see you. Naona watu wengi sana kwa kweli, nawashukuru sana kwa kuwepo. Hii ni furaha yangu. Team Kiba, naona mmejaa hapo. Big up to you guys. All the people, thank you so much. Yeah, thank you so much you guys, thank you so much marafiki nani. Thank you for coming. Najua kesho ni kazi, lakini mmededicate time yenu na kushare na mimi Gabo. Thank you so much Akui. Mimi na wewe tuko pamoja. Rich Mavoko, Adam, nani wote. Lakini bila kusahau kwa kweli na mtu wangu mmoja ambaye sikuwahi kumuona hapa leo. Kenny Guitar. Kenny Guitar ni msanii wangu, ni mtu ambaye ameshirikiana na Yogo katika kutengeneza ngoma zote. Kenny Guitar ni msanii wa Kings, ni guitarist wa Kings, ni msanii ambaye always nikifanya ngoma zetu lazima awepo. Kasongo, thank you so much. All the way from UK, Kasongo, thank you so much. Brother Dudi, asante sana, nakushukuru sana. Marafiki wote, ndugu zangu, Jollof, nakushukuru sana. Sisi nini? Wewe Kitale uko wapi? Umemtupa wapi? Aike Mungu, nitaulizwa maswali mengi sana pato lake. Thank you sana Hussein for coming. Bwana Gimba, asante sana kwa kuja na familia yako na kuoneni wote watu wetu, nashukuru sana. Shilole ameshaondoka, lakini namshukuru sana kwa kuja. Hii yote inaonyesha ni mapenzi, kwa sababu najua kila mtu ana time yake. Siwezi kuwashukuru kila mtu kwa sababu mko wengi. Umeelewa? Yes, kwa hivyo ni jambo moja la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na kuwa hapa pamoja. Nashukuru mmeenjoy, sijawaboa. Mmesikiza kitu ambacho kweli nimewaitia na mmesikiza, mmepata kile nilichokuwa nimewaandalia. Ndio hicho jamani. Kama ni kibaya jamani, msiseme, mtanifanya nijisikie vibaya. Kama ni mbaya msiseme sasa hivi. Lakini kama ni nzuri semeni. Au vipi? Okay, vile vile naonekana niko vizuri hapa kichwani, nimetengenezwa na mshikaji wangu anaitwa Muba 5. Muba 5 ni jamaa ambaye anafanya Mobo Barbershop, na anakuja mpaka kwako anakutengeneza. Lakini vile vile this guy nilikuwa nawaambia jamani, huyu ndio Yogo, hapana, huyu anaitwa Kipande Denzel Mobo. Huyu naye ni Mobo, anafanya ni gym trainer, anakuja kokote. Ahui, itabidi tumuite huyu, haiwezekani. Itabidi tumuite apunguze kifriji kidogo huyu.
Sawa, huyu anatengeneza na kufuata mpaka nyumbani. Huyu anaitwa Denzel, anafanya Mobo Gym na kuja mpaka kutengeneza. Ndugu zangu wakina AY, najua mmeacha time yenu sio tu kuja kuenjoy, lakini mmepata kile nilichokuwa nimewaitia. Mheshimiwa, samahani sana nimekutoa jimboni, nimekuja mpaka hapa. Asante sana ndugu yangu, rafiki yangu Braza Jamali, Anko Jamali, nakushukuru sana. Kaka zangu, mjomba huyo kule ni mjomba wangu jamani, ambaye ni fani wangu mkubwa. Namshukuru sana kwa kuja leo kujumuika na mimi na mama yangu Mama Kiba. Samahani kwa kuweka wa mwisho, lakini wewe ndio kila kitu. Nakushukuru sana Mama Kiba. Hawa wote hawa wanakushukuru wewe kimya kimya, lakini kwa sababu mimi nazidi kuwafurahisha na nimewaletea kazi nzuri, si ndio jamani? Au nawasemea? Mama wanakushukuru sana, wanakushukuru sana na mimi mwenyewe na unampenda wote sana, lakini vile vile mimi na shukrani za dhati kwa familia yangu, management team, mafans wangu, media zote, Ziki Media, nashukuru sana ndugu na jamaa, marafiki. God bless you guys. Sina cha kuwalipa, but I hope nimetengeneza furaha yenu leo. Sema pia nawashukuru sana. Bongo5, Sky, millardayo, wote, Clouds FM, thank you so much. Lakini guys, msisahau kama kuna show ya Fally Ipupa this weekend, lazima twende tukafanye mambo, lazima na Mo pia lazima twende tukafanye pia. Na vile vile ningependa kuwashukuru Asas, ikiwa ni moja ya mimi mwenyewe, lakini na imani kwamba kuna wawakilishi wa Asas hapa Bin Slum, lakini vile vile Powerhouse. Powerhouse, piga kelele kwa Powerhouse. Nyosha Powerhouse. Nyosha juu Powerhouse guys. Thank you so much. You people are special. Thank you so much. Have a good night. Thank you so much. Azam. There's Azam pia. There's Azam guys. Thank you so much. You guys, thank you so much. Narudia tena, thank you so much. Kufanya kazi na wewe kibao.
Nashukuru bro.
Asante sana.
Siwezi kuimba.
Au una kasura pasu.
Uzuri nimebarikiwa sura babu yangu. Nashukuru kwa hilo. Kwanza niseme asante. Naishiwa maneno ya kuongea jamani. Nimekuwa muoga sana kumiliki nyimbo 16 kwa msanii kama ALIKIBA sio jambo dogo jamani.
Pigeni makofi jamani. Yaani anasema ukweli. Anasema ukweli, sio.
Kumiliki nyimbo 16 kwa producer wa generation hii ya sasa hivi 2021, 2022 kwa msanii mkubwa, kupata dhamana ya msanii mkubwa kama ALIKIBA. Chukulia amekaa miaka mingapi hajafanya album, na ndani ya miaka yote kabla mimi sijatokea kwenye game ameweza kupata nafasi ya kunipick. Mbali ya kuwa producer ambaye sina nyimbo nyingi kwenye radio, lakini aliweza kuniona kwamba naweza kudeserve kumiliki nyimbo 16 kwenye albamu yake.
Thank you.
Nikiwa kama binadamu mwenye na kwangu ni kitu kikubwa, kwa sababu sikuwahi kukitegemea, lakini nilikuwa najua kitakuja kutokea kwa sababu naishi kwenye ndoto ambayo nilikuwa na wish kuwa nayo miaka huko nyuma. The things kwamba havinishtui ila vinanichanganya the moment inatokea, kwa sababu nilikuwa naishi mpaka leo, hata hiki ninachokizungumza ni kitu ambacho nilikuwa na wish kwenye ndoto yangu kitakuja kutokea, ila sikuwa najua kitatokea kwa nani, iwe kwa Dully, kwa Lord Eyez, kwa Mavoko, kwa Dola au kwa nani, nilikuwa sijui, lakini naishi maisha ambayo nilikuwa natamani kuwa nayo. Na advice pia watu wengine ambao wanapenda kufanya career yoyote waishi kwenye ndoto zao. Mimi ni mmoja wa watu ambao ndugu jamaa na marafiki walishawahi kunitoa kwa kutoamini kwenye kile ambacho nakifanya, lakini kwa sababu mimi I'm the only man ambaye nilikuwa naona future yangu, nikaamua kustand kwenye future yangu. Asanteni sana kwa walioweza kunisupport. Nikiwa mchoyo wa fadhila sana, sintofurahi kama nisipomtaja Vanilla. Pia naomba tu nimpe tu mkono pia wa hongera huyu jamaa. Ni Nitakuwa mchoyo sana kwa kutomshukuru mchizi, kwa sababu ni mchizi ambaye aliweza kuniamini kabla Ali kuniona. Akamwambia Ali, huyu jamaa anaweza. Huyu mchizi ameniamini sana, nishagombana naye sana. Yaani nilipogombana naye huyu, yule nimegombana naye mara 100, mbishi. Yaani huyu ni binadamu mbishi sana. Huyu ni binadamu mbishi, yaani kama maproducer mani wote anaweza kuwa na historia kubwa sana huyu jamaa. Huyu jamaa ni mbishi.
Mbishi wa nini?
Yaani hali
Sema mbishi wa nini, sije nikatangazika huko nje.
hapana, ila ni binadamu mbishi sana mpaka alikubali wazo lako. Ujue imechukua muda mrefu sana. Kuna nyimbo hapo mnazipenda, ila nadhani ndio nyimbo ambazo zimetupa ugumu sana kuzifanya. Nashukuru kuna cameraman ana matukio yote ya nyuma kamera ambayo yalitokea. Asante sana. Napenda kumshukuru Baghdad, ni mmoja wa watu ambao amekuwa akinisupport kwa nafasi zote kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye asilimia kubwa watu wengi kama wanamuona hafai, lakini kwenye kundi la watumia ambao huoni hafai, ila kuna mmoja ambaye anajua udhaifu wako na akauheshimu na akaupenda na akauchukua kama ulivyo na akaamua kuondoka na wewe, ni huyu mchizi. Mimi namkubali sana. Naomba tu nizungumze swala moyoni. Huyu ni mwanamke aliyebahatika kunipatia mtoto. Nampenda. Wanawake wana wivu mwingi sana. Tunaposafiri nje ya nchi, akiona video zinapostiwa bebe anaona sasa mtu mweusi amekwenda na maji. Namshukuru sana kwa sababu amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamenisupport kwa miaka yangu yote tangia nimeanza career yangu ya muziki, na amekuwa na mimi. Nachoweza kusema nampenda sana. Natambulisha wimbo ambao ni pendwa kwenye albamu ya ALIKIBA, wimbo namba 1 na umeshushiwa South Africa. Unaitwa Wewe. Asanteni sana kwa nafasi yenu.